Unaona bwana, kwa hiyo mtu wa kwanza kucreate The Fresh blog, Bad Fuvu Entertainment na watu wengine ambao nakwenda nao, wapo watu wengi sana kutoka media tofauti tofauti. Mwenyewe Mecky Manyanga unajua una mchango wako katika The Fresh blog, The Fresh Entertainment mpaka hapa tumefikia. Kwa hiyo tumekwenda, baadaye kuna mtu akaongeza mawazo, jamaa mmoja yuko radio fulani anaitwa Chris B. Akaongeza mawazo kwamba acha mimi nitabadilisha template itaonekana iko vizuri, muonekano mzuri, utaendelea kupata watu. Poa. Vile vile akanambia kwamba sisi radio yetu iko Ustream. Kwa hiyo tunaomba tuweke radio yetu kwenye nini blog yako, alafu tutafanya jingo ambayo itakopo inasema kwamba sikiliza radio hii kupitia blog fulani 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 ikiwemo na blog yangu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia kilinifanya blog yangu labda ikaingia kwenye hizo tunzo za blog bora Tanzania, ni tunzo za blog. Kwa hiyo ikienda, kwa vile ilikuwa ni mwaka wa kwanza inaanza, na jinsi vile inavyokwenda wanatizama jinsi watu wanavyopitia kwa sana.
Wanavyopokea.
Kwa ndio nikapata tunzo ya blog bora inayochipukia kwa mambo ya entertainment.
Okay, mbali na kusupport mziki wa Tanga, blog yako pia inahusika na kufanya vitu gani?
Blog yangu mimi ipo kijamii zaidi, ingawa mwenyewe nina base mambo ya entertainment kwa sababu mimi ni kijana, na kilichonifanya nikaja kwenye mambo ya mziki kwa sababu ya hasira, kwa sababu mimi nipo Tanga, wanaofanya mziki Tanga ndugu zangu, marafiki zangu. Kwa hiyo kama mimi nimepata nafasi ya kuwa nina uwezo wa kufika mahali fulani, kwa nini nisiwe kule ninapokwenda niende na ndugu zangu? Kwa ndio maana nikaamua ku straight na mziki wa Tanga.
Kwa hiyo kwa kile ambacho umekifanya unahisi kabisa umechangia kwa baadhi hata ya asilimia mziki wa Tanga kukua.
Kwa hiyo zipo of course kwenye kama kuna mtu ambaye anausaidia mziki wa Tanga, na mimi sidhani kama mtu ataniacha. Nimo ni katika watu kama hapo watu watano, basi mimi katika watu watano hao hapo. Kama ni wawili basi wa pili ni mimi. Kama mmoja basi nitabakia kwa mimi.
Hali mbona inaonekana kuwa vile vile tu.
Unajua uelewa, yani tuzungumzie kitu kimoja, tusifichane. Kitangatanga. Tanga ukienda mikoani ukitaja Tanga wanaona Tanga kubwa sana. Lakini si wenyewe tulioko hapa Tanga ndo tunajua Tanga yetu ilivyo. Ufahamu ni mdogo sana, haswa artist wetu wale walivyo. Mziki wanauchukulia vile inavyosemekana kwamba kila baada ya nyumba 10 mtu anafanya mziki, tofauti na userious wa mziki ulivyo, si ndio? Wenzetu mbele sasa hii kuna baadhi ya wasanii wana hit sana kwenye social media kuliko hizi social network, kuliko social media, si ndio? Lakini kitangatanga wasanii wetu bado hawana ufahamu. Kwa hiyo tunazidi tunajaribu kuna nao. Kuna mtu anamwambia kabisa, bwana, umerekodi nyimbo yako, usiniletee nyimbo, nitumie nyimbo na cover. Au fika ofisi kule, tupo kule kwa Minchi, niletee nyimbo, kinitumia kwenye mitandao inapungua quality, kwa sababu mimi kitu nikikuwekea wanaona na watu wengine. Mimi naambiwa na washikaji, wewe uko online sikiza tuna play nyimbo yako, nyimbo tume.